Polisi huko Kirinyaga wanachunguza kisa cha mauaji ya mwanamke mmoja katika kijiji cha Piai kwenye mpaka wa kaunti hiyo ya Embu. Marehemu aliuawa na watu wasiojulikana na mwili wake ukatupwa karibu na eneo la makaburi. Na kwingineko, msichana wa umri wa miaka 17 ameokolewa kutoka kwa ndoa ya mapema inayodaiwa kupangwa na baba mzazi Kajiado. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Waliouona mwili wa marehemu wanasema ulikuwa umechomwa kwa kemikali fulani huku mikono yake ikiwa imefungwa. Inadaiwa marehemu alikuwa ametangazwa kupotea Alhamisi kabla ya mwili wake kupatikana ukiwa na ishara za mateso. Wenyeji eneo hilo wanasema visa vya utovu wa usalama vimekithiri mno na kuwa tishio kwa wakazi.
Asubuhi niliitwa nikaambiwa nikuje kwa haraka katika hii area ati kuna mtu mmoja wa nyumba 10 ameuawa na hajulikani. Ndio maana nilikuja na nikamuona na nikaconfirm ukweli amekufa na amemwagiliwa mpaka acid.
Msichana wa umri wa miaka 17 katika kaunti ya Kajiado ameokolewa kutoka kwa ndoa ya mapema inayodaiwa kupangwa na baba mzazi. Polisi kwa ushirikiano na chifu wa kata ya Ilbisil walifika kijijini humo na kumnasua msichana huyo kwenye minyororo ya ndoa ya mateso. Inadaiwa baba mzazi alipanga kumuoza binti huyo kwa mzee wa miaka 50 bila hiari yake. Kutokana na mpango huo, binti huyo alitoweka na kwenda kwa jamaa zake walioko katika kijiji jirani. Msichana huyo amesema nia yake ni kuendeleza masomo ili afanikishe ndoto zake maishani.
Amemaliza form 4 last year na babake akaamua kumpeana kwa mzee, ako na bibi mwingine. Sasa msichana amekataa.
Wachimba migodi katika kijiji cha Bumtiru, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wameonywa dhidi ya kuhatarisha maisha ya watoto katika kuchimba migodi eneo hilo. Kulingana na kamishona wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto, idadi kubwa ya wanafunzi huonekana migodini badala ya kuwa darasani. Kamishona huyo amesema yeyote atakayepatikana akiwatumia watoto atachukuliwa hatua za kisheria, huku wachimba migodi Bumtiru wakitakiwa kutafuta mbinu salama za kuchimba madini eneo hilo.
Most of the workers within the site are not protected. They are actually using chemicals.
Sanitation is another issue as it has come from the wananchi wenyewe.
Children are being used in this mining in violation of the Children's Act.
If you go the kind of things that are happening there now, it's small clubs, so many genders, nini, confusion. You can't see the real economy. Hapa Bumutiru, si ndio hiyo iko wapi?
Geoffrey Nyongesa, NTV.